Sio?
Yeah.
Malila, mmekwama wapi? Mlikuwa mnapewa nafasi kubwa, shughuli hamna.
Ah,
Pumzi ndefu.
Yes, hiki kilichofanyika kimekuwa kama surprise sababu imeenda tofauti na matarajio. Chelsea wamezuia kabisa nafasi ya PSG kukimbia katika nafasi, kitu ambacho PSG wamekuwa bora katika michezo iliyopita. Kitu ambacho leo Chelsea wamefanikiwa kukifanya ni kuto kuwaruhusu wakina Desire Doue, wakina Kvaratskhelia waweze kukimbia sana, na wanawataka kwa kufanya counter attacks, kitu ambacho PSG wao ni bora, lakini pia ni udhaifu wao. Na ukiangalia magoli yote ambayo wamepata ni
Sio udhaifu wao PSG, udhaifu wenu, sema udhaifu wetu.
Ah, okay. Ni udhaifu wetu.
Hey, haya. Tuko vizuri hapa, umemalizia vizuri.
Yes. Hapa tuko vizuri.
Ya, bana.
Kaka.
Bana, wakati mchezo huu unaendelea tulikuwa tunafuatilia Mbosso, Farhan, Kenny Malila pamoja na Abdalla pia walikuwa wanafuatilia wote kwa pamoja. Ukijaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine kilichokuwa kinaendelea. Kwanza mlifurahi sana Farhan. Ni kama vile mlipata na butwa, yani kama imekuwaje kwaje, mbona kama yani hamkutarajia hivi.
Pia clip zangu mimi unaona kuna sehemu nilikuwa na butwa Kennedy. Yes.
Yaani ulishtuka.
No, mimi sijashtuka chochote. Yaani mimi PSG kumfunga Chelsea kubeba, nishakwambia. Nishacheza fainali ngumu kuliko 2012, mimi niko shule. Yaani kijiji chote kimezunguka mimi, wanasubiri tu tufungwe. Umeelewa? Lakini this is Chelsea na mimi nachofurahi ni kwamba ameshaanza kuwaita PSG wao, umeelewa? Yaani tulikuwa tunajua kwamba hawa sio PSG, wamevaa jezi lakini ameshaanza kuwaita wao.
Mwangalie Kenny.
Kwa hiyo hakuna shida kwenye wao, hakuna shida. Anachati yuko busy, umeelewa? Yule alikuwa anataka kuondoka, anashika kichwa, yani huyu ni Arsenal na kachukua na PSG.
Abdalla, tumekuta nini? Unataka kukimbia kweli?
Unataka kwenda wapi? Akapewa maji, kwa maji, akashushia. Ni ungwana, ni ungwana.
Bana, shukrani sana ndugu zanguni, muda huu kuna show inaendelea half time, basi na shaka wote tunaweza tukafurahia.